Tanzania na ndugu wana Kinondoni, naona hapa mwili wangu wote kuanzia miguuni mpaka juu limejaa vumbi, kwa sababu kuanzia saa 4 asubuhi mimi pamoja na mbunge wenu mtarajiwa pamoja na baadhi ya wabunge tulikuwa tunazunguka mitaa kwa mitaa, vitongoji kwa vitongoji, kuwakumbusha wana Kinondoni wajibu wenu muhimu sana wa siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018. Ndugu zangu wa Kinondoni, na ninaomba polisi wanirekodi vizuri.
Tukae basi mstari mmoja.
Mgombea ubunge, nataka mnisikilize kwa makini, pamoja na timu ya makamanda kutoka maeneo mbalimbali Tanzania hii. Wengine wametoka Sumbawanga, wengine wametoka Mbeya, wengine wametoka Mara, wengine wametoka Singida. Wamekuja kwa nauli zao, kwa jasho lao, kwa nguvu zao kuungana na wana Kinondoni kwa ajili ya ukombozi wa pili wa taifa hili kesho. Kwa heshima na taadhima, ninaomba, sihitaji kuwasimulia madhila yanayomkumba kila mmoja wetu kutokana na utawala wa awamu ya 5. Sihitaji, mnajua Peoples. Ninasisitiza, sihitaji kuwasimulia kwa sababu ni maisha mnayoishi. Ninachokuja kuwaomba kama Mtanzania mwenzenu, kama dada yenu, kama mama yenu, kama shangazi yenu, Salum Mwalimu na timu yake wametekeleza wajibu wa kuwaambia mnahitaji nini. Tunaomba kesho mkatimize wajibu wenu. Ninazungumza hili kwa uchungu, kwa uchungu, kwa sababu moja.
Inauma sana hilo.